Simulizi yetu inafungua na kutuonyesha mwamba mmoja ambaye ni masikini wa kutupwa. Huyu jamaa ni mpiga gitaa na kila anapopiga gitaa watu wanamchangia chochote kitu, maisha yanaenda. Leo bwana we, siku na muni akapita na chenji chenji zake, huyo nduki. Jamaa akaona akicheka na kima leo atalala njaa, akaanza kumfukuzia huyo kibaka. Kwa bahati iliyo mbaya akaangukia katika shimo moja refu sana kando kidogo ya barabara. Akiwa amelala chali, akatazama juu, akagundua kwamba hili shimo lilikuwa ni refu sana, na mbaya zaidi kuna gari ikaja na kulifukia lile shimo kwa udongo mwingi. Alafu ile kufumba na kufumbua tu akajikuta katika ndege fulani la kifahari sana, akaambiwa kuwa wewe tayari ushakufa. Mwamba kwanza alitabasamu kwa sababu aina ya ndege aliyokuwa amepanda, bila shaka hii ndege ilikuwa inaelekea mbinguni, si ndio jamani? Lakini wakamwambia kwamba sisi sio malaika wa mbinguni, na wakamuita kwa jina lake, wakasema Dujong, ushakufa, lakini una nafasi ya kuchagua kitu chochote kile na tutakutimizia kwa wakati huo huo, lakini hicho kitu utadumu nacho kwa kipindi cha miaka 10. Baada ya hapo nafsi yako itauzwa kwa shetani. Dujong akasema angelichagua kurudi duniani, lakini maisha yake ni magumu sana, anaona ni bora tu, bora amekufa yani. Lakini wakamwambia chagua chochote kizuri unachokihitaji, kama unahitaji kurudi duniani na uwe tajiri, vyote unaweza ukapatiwa, lakini baada ya miaka 10 kuanzia hapo nafsi yako itauzwa kwa shetani. Mwamba Dujong akauliza, sasa mnasubiria nini? Mimi nataka maisha mazuri, nataka kurudi duniani nipate mwili kama kawaida bana. Alafu kwa kuwa mmesema mnaweza kunifanyia chochote kile, naomba nitakaporudi katika mwili nirudi nikiwa kijana kijana na sura fulani ya uhandsome, niwe na pesa, niwe maarufu, yani niwe superstar, yani noma noma yani. Wakamwambia basi imekuwa, wakamkabidhi karatasi mwamba kalamba saini. Ile anamaliza tu kuchapa saini akajikuta ameibukia katika eneo fulani la hoteli. Sura na makunyanzi ya uzee yote akawa yametoweka. Mwamba akarudi kama kijana kabisa. Alafu mbaya zaidi ni kwamba alikuwa akipiga gitaa hata kama kimasiala, watu wanamshangilia. Jamaa akawa maarufu ghafla, yani jamaa alikuwa anajaza sana katika kumbi, kila kiimba kidogo tu basi watu wanajaa kama wote. Lakini kama walivyosemaga wahenga, usiku wa deni haukawii kukucha. Miaka 10 ilienda haraka sana, yani jamaa haraka tu akajikuta kwamba miaka 10 imeshaweza kukamilika. Sasa akaamua kuilinda roho yake. Kauli mbiu ni moja tu, hafi mtu hapa. Na kwa bahati nzuri leo aliweza kukutana na yule mzee ambaye alikuwa amemsainisha fomu ya yeye kujiunga na kuweza kuiuza nafsi yake. Na mwamba akahitaji kwenda kuzungumza na mzee juu kabisa ya ghorofa. Kisha akavua mavazi yake ya juu, akabakiwa na mavazi ya ndani ambayo yalikuwa ni kama ya kijeshi ya zamani, yalikuwa na ngao kama zote. Na kisha akaanza kumsogelea yule mzee huku akiwa amemshikia upanga, akasema mimi sipo tayari kuiuza nafsi yangu kwa shetani. Mzee akampongeza sana Dojong, akasema vizuri sana, inaonekana umejipanga kabisa kupambania nafsi yako. Na kiongozi akasema kumbuka umebakiza siku 5 tu, mbona umefanya haraka sana kuanza kujilinda? Kwa sababu hakuna atakaye kushambulia wala kukuhitaji kwa wakati huu. Halafu mwamba Dojang akanyanyua briefcase moja kubwa sana, akasema humu ndani kuna ushahidi wote unaonesha kwamba wewe unajihusisha na vitendo vya rushwa na kampuni yako inajihusisha na rushwa mara nyingi tu. Kwa hiyo kama unataka dokumenti hizi nisizipeleke serikalini ukaingia matatizoni, basi hakikisha kwamba unayaachia maisha yangu na nafsi yangu hauichukui. Lakini kiongozi akatabasamu tu akasema sasa unanitishia mimi na kosa gani wakati mimi mwenyewe nilisaini mkataba kama wewe? Yaani hata mimi mwenyewe nimebakiza siku moja ambayo ndio leo. Na akamwambia mwamba, mkataba uliosaini hauepukiki na haukimbiliki na wala huwezi kupigana na mtu ambaye umeweza kusaini naye mkataba. Mzee akawa amesogea kando kidogo ya ghorofa, na ghafla tu kuna kama nguvu fulani ilimsukumiza mzee akaanguka chini, na taarifa za kifo chake zikatambaa katika mji mzima, kwa sababu mwamba alikuwa ni tajiri sana. Alichokishuhudia Dojun kilimwogopesha mpaka makalio. Mwamba alitetemeka, akaanza kutembea kwa nguvu sana na wahi kwenda kusoma ule mkataba wake. Ni kweli kabisa, mzigo unasoma, zimebaki siku 5 mkataba wake uweze kuisha. Mwamba akauchoma ule mkataba. Ghafla tu akasikia mtu anagonga hodi, na mwamba akasema nimesikia kwamba mkataba wako wa kwanza umeharibika, kwa nimekuletea mwingine bosi. Wewe ni maarufu na una majina mengi sana mtaani, na watu wanasema mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, na wengine wanasema sukari ya warembo, lakini nimesikia ukiniita, ulikuwa na shida gani na mimi? Lakini mwamba akasema mimi sijamuita mtu. Akasema hapana, hujachoma mkataba kwani? Akasema ndio nimechoma. Akasema mimi mtu akichoma mkataba ni sawa na ameniita. Ikabidi mwamba Dojun aanze kuuliza, ina maana wewe ndio mtu ambaye unakusanya nafsi za watu ambao wamesaini mkataba au? Mzee akajibu swadata kabisa, wala hujakosea, mimi ndiye ninayehusika, yani mimi kiufupi ndiye shetani mwenyewe. Na huyu shetani akaanza kumshukuru Dojun kwa kusema kwamba nipatie mkono, kwa sababu jambo ambalo umelifanya ni la ujasiri mkubwa na ni jambo jema sana. Kwa mimi binafsi nafurahi sana kwa sababu nitakwenda kuipokea nafsi yako, na uhakika wa wewe kuingia jehanamu unao na unatamba nao. Mwamba Dojun akasema wewe unijui wewe. Akakimbia akaingia katika kabati. Humo ndani kulikuwa kuna maji ya upako kama yote, mafuta ya upako.
Epo la upako mpaka misalaba. Akachukua maji ya upako akamwagia huyu mzee, akaanza kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kukemea loko sakara kara para kara karaka. Akamwaga maji yote ya upako mpaka yakaisha. Sasa akaanza kumwagia chumvi ya upako. Mwamba akawa analamba chumvi ile ya upako, anasema dai sasa hii chumvi ni tamu. Na chumvi ilipoweza kuisha, mwamba akaanza kuchana Biblia eti anamrushia vifungu, lakini mwamba vile vipande vyote akawa anaviangalia, anasema wao, maandishi mazuri ya kutia moyo. Na kufikia hapo mwamba Dojung akajua kabisa hawezi kumkimbia bwana mkubwa. Basi bana, siku zikakatika na sasa zimebakia siku mbili. Ule mkataba kila siku siku zinapungua. Na mwamba licha ya umaarufu wote akawa sasa ni mtu wa kawaida tu, anatembea mitaani kinyonge sana. Akawa anatembea tembea katika maeneo hivi fulani ya kunywa chai, akakutana na bidada mmoja anapiga piga gitaa kama yeye alivyokuwa anapiga zamani. Na jambo zuri zaidi ni kwamba huyu bidada, hii nyimbo aliyokuwa anaimba ndio nyimbo ambayo mwamba Dojung alikuwa ameweza kuitunga na kuitoa siku za hivi karibuni. Watu wakawa wanampongeza, jamani, anaimba kama mwamba Dojung vile vile. Lakini maajabu ni kwamba hii nyimbo bidada ameitunga yeye mwenyewe na hajajua kwamba mwamba Dojung ameweza kutoa nyimbo kama hiyo. Basi baada ya show rafiki yake akawa anampongeza akasema, yani umeimba kama Dojung vile vile. Bidada akawa anashangaa, kama Dojung kivipi? Akaambiwa hebu sikiliza kwanza. Aliposikiliza akagundua kwamba ni kweli Dojung ameimba kama yeye. Na hapa bidada akawa anajiuliza, kwa sababu yeye ndo ameitunga hii nyimbo siku ya jana na leo ndo alikuwa anaiintroduce, anaitambulisha, inakuwaje nyimbo ilikuwa imetolewa siku kama sita zilizoweza kupita? Na huyu bidada jina lake anafahamika kama Ikyang. Basi moja kwa moja akaenda kupambana akapata mawasiliano ya mwamba Dojung, na alipoweza kukutana naye akaanza kumwambia, wewe kaka samani, hivi nyimbo ile pale inakuwaje wewe umeweza kuimba nyimbo ambayo na mwenyewe nimeimba hivyo hivyo? Lakini mwamba Dojung akamwambia bidada, yani unaniuliza umewezaje kuimba nyimbo ya mtu alafu uko huru kabisa, wewe endelea kuitumia bana, wala usihofu. Hasa naye mwamba Dojung akiwa amerudi nyumbani akawa na hofu sana, inakuwaje kwaje nyimbo yangu iweze kuimbwa na mwanamke yule alafu aseme kwamba eti haijui, inakuwaje? Lakini naye Dojung ikabidi kutafakari alitungaje tungaje ile nyimbo, ila alikuja kushangaa kwamba ile nyimbo ya mwenyewe alijikuta tu anaimba, na kumbe bana huyu shetani inaonekana anaingilia vipaji vya watu, anachukua nyota za watu wengine, anavisha yale mashairi katika mtu ambaye yeye amemchagua. Kwa hiyo unajikuta unaimba nyimbo nzuri sana hata wewe mwenyewe uelewi ulitungaje tungaje, na kumbe nyimbo unayoimba ni ujuzi wa mtu mwingine umechukuliwa unawekwa kwako. Sasa bidada Ikyang akawa amejifikiria jambo moja, akasema mimi miaka kama 10 ilipoweza kupita hii nyimbo niliandikaga lakini sikuimaliza, na hivi ndivyo ambavyo nilikuwa naitunga nyimbo hii. Si unaona hapa rekodi Yesu anaonyesha kwamba hii ni miaka 10 iliweza kupita, na ukamuonesha huyo Dojung kama sio yeye ambaye alikuwa ameniibia hii nyimbo. Hasa leo mwamba Dojung akiwa yuko nyumbani kwake, ghafla tu akawa amegongewa hodi. Ile kwenda kufungua na gundua kwamba hakuna mtu yeyote pale mlangoni, ila anatazama mara mbili mbili anakuta nding katika kichwa kuna mtu alikuwa amembonda na lungu. Na wakati huo huo bidada Ikyang alikuwa ameshika simu yake anataka kuja kumsikilisha jamaa kwamba nyimbo hii ameitunga miaka kama 10 iliyoweza kupita, lakini bwana we anakutana na mwili wa mwamba Dojung ukiwa uko chini, kwa sababu alikuwa amepigwa sana na damu zilikuwa zinamtiririka nyingi. Haraka sana juhudi za kumfikisha mwamba Dojung katika eneo la hospitali zikawa zinafanyika, na alipoweza kufika mwamba, madaktari waligundua kwamba ametiririka damu nyingi sana, kwa hiyo kuweza kupona ni asilimia chache mno. Nayo mapigo yake ya moyo yakaanza kupungua taratibu na mwisho wa siku yakakata. Daktari wakamfunika na shuka jeupe usoni, ishara ya kwamba mwamba tayari shakufa. Lakini mbona mkataba ulikuwa unasema amebakiza siku mbili tu, inawezekanaje jamaa kafa kabla ya huo mkataba wake kuweza kuisha? Na katika hali ya kustaajabisha, madaktari mtu alikuwa amethibitisha kabisa kwamba ameweza kufariki akaonekana akiwa ameweza kusimama, na kumbe nyuma ya pazia kulikuwa kuna jambo limeweza kufanyika. Huyu shetani anayefahamika kama Taikeng alikuja katika hospitali akiwa na sura yake ya ushetani kabisa, akamsogelea mwamba Dojung kisha akamwambia, bila ruksa yangu huwezi kufa, amka. Na mara ghafla tu mwamba Dojung akaweza kuamka kutokea katika hali ya umauti. Kila mmoja alibaki anastaajabu, mpaka kale kabidada Ekeng kalibaki kanashangaa, inawezekanaje mtu afe alafu aweze kufufuka na tena awe na nguvu kama zote? Mshikaji Dojung kinyonge sana mpaka akaelekea nyumbani kwake. Alipofika akaenda kusoma mkataba, akagundua kwamba mkataba unasoma kwamba amebakiza siku moja, yani ni kesho anatakiwa kufa. Mwamba kimoyomoyo alitukana sana, ili shetani fala nini? Yani mimi nimekufa linanifufua lije kuniua kesho, lina maana gani? Labda utamsikia mtu fudenge huku duniani anakuambia eti ana stress. Watu wana stress bana, hizi ndio stress hasa. Unadhani itakuwaje siku ya kesho pindi itakapoweza kufika? Kwa sababu mwamba amefufuliwa ili aje kuliwa siku ya kesho. Kifo cha huyu jamaa kitakuwaje? Na kama ambavyo nilikuwa nimekuahidi kwamba kuanzia sasa episode ya kwanza itakapokuwa inaanza ni mpaka fainali ya tamthilia itakuwa inaisha ndani ya siku moja. Unachotakiwa kukifanya wewe ni chepesi tu. Kwanza kabisa, kama bado hujajiunga na familia yetu, hakikisha unagusa alama ya kusubscribe, lakini pia kama umeweza kugusa alama ya kusubscribe, basi unaweza kugusa alama ya kulike. Na kadri ambavyo idadi ya like inazidi kuwa nyingi, na ndivyo ambavyo episode ya mbele inatoka kwa haraka zaidi. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max.